Ila ukweli ni kwamba kama mtu ni mpenzi wako, kwa upande wangu mimi, labda niseme kwa upande wangu mimi, hauwezi kumficha simu.
Yeah. Ewa.
Okay.
It all depends na level ya mahusiano ambayo mpo, kwamba sasa hivi unaweza kujua mpaka sehemu hii ya mimi, sasa hivi mpaka sehemu hii ya mimi. Lakini the issue kwamba kuna privacy ambayo vijana tunacho kisingizio wengi ni uongo.
Yeah.
Sisi we are being secretive.
Privacy gani?
Kuna difference between being private and being secretive. Sisi tunakuwaga tu ni wasiri, kwamba kuna geti lako hujalirudishia vizuri, kwa hiyo unahisi mlango ule unaweza kidogo ukafunguka, lakini
Yeah.
Upepo
Yeah.
kama upepo kisukuma utafunguka.
kasukuma.
Ila kama mtu unamuelewa, mmeamua kabisa mnajenga kitu, kwa sababu anatakiwa akujue wewe wote, akujue vibaya ulivyo, akujue ukikasirika ukoje, akujue unaongeaga nini, yani ndugu zako wakoje, na wewe pia unatakiwa umjue hivyo hivyo.
Yeah. Yeah. Ndugu zako wapoje?
Kwa hiyo the matter ya kusema kwamba huyu kuna maisha mengine ambayo hayamhusu yeye, mimi natakiwa asiyajue, hiyo kitu haipo unless una mauzauzo unayaficha.
Yeah. Uh-uh.
Ah, Joshua, Joshua, Joshua. Sijasema kwamba ana maisha mengine, ila nimesema kwamba kuanzia huyo mtu au wewe kama wewe, umeelewa? Kutoka wewe kuna watu behind you, unaelewa? Kuna maisha ya watu pia yanaendelea ambao yanakuhusisha wewe, hayamhusishi yule mpenzi wako directly.
Ndio.
Na kuna vitu pia vina happen behind ambavyo vinakuhusisha wewe, havimhusishi mpenzi wako moja kwa moja. Unaelewa? So hivyo vitu vingine wakati mwingine sio sawa kumshirikisha yule mpenzi, sio kwa sababu labda utaki ajue ama ni siri. Ni kwa sababu pia unaepusha zile inconvenience. Kuna some uncomfortable situations ambazo unatakiwa uziepushe kwa mpenzi wako endapo unajua kabisa akifahamu hicho kitu behind you kitamsababishia ile feeling.
Yeah.
Hiyo ndio nilikuwa nasema.
Okay. Sawa, mimi nakuelewa, ila it all depends na perspective ambayo mpenzi wako amechukulia, kwa sababu wewe ukisema kwamba hakimuaffect indirectly, that means bado kinamuaffect, kwa sababu kama kinakuaffect wewe, maana yake kuna namna kitabadilisha labda mood yako au mazingira yako wewe kwake, kwa hiyo kitamuaffect na yeye pia.
Sure.
Kwa hiyo ni vyema sometimes tu ukawa muwazi ili akajua kwamba wewe sasa hivi kuna kitu unakipitia ni hiki, sawa, ili hata ukiwa unaleta mazingira fulani najua kwamba kuna kitu kinaendelea kuliko kuficha.
Yeah. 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 Nijue kwa nini unaninyima game?
Ukificha afu ukahisi kumbe.
Anajua yuko anasumbuliwa.
Ndio maana basi tusishikiane simu ili tuepuke. Ndio maana tusishikiane simu ili tuepuke hizi nini? Hizi changamoto ama hizi vitu zinazotokea hapa katikati kwa sababu ya simu zinazoletwa na simu.
Ligi ligi.